Mara ya kwanza mtambo wa Ruvu chini, pampu zetu zilikuwa hazifanyi kazi kwa sababu ya maji kuwa chini kabisa. Bado hatujakuwa stable, hali yetu bado hatujakuwa stable, ila ile operation baada ya kuifanya walau yale maji yameweza kuingia katika mkondo na kutupa nguvu kidogo, kwa maana ya zile pampu ziweze kupata kujiendesha na watu waweze kupata huduma ya maji. Kwa hiyo bado hatujakuwa stable, ndio maana nasisitiza wananchi kile tunachokizalisha waendelee kukihifadhi ili tuweze kuvuka salama. Wizara ya Maji kushirikiana na DAWASA tunaendelea na operation hususan katika vyanzo vyetu vya maji, kwa maana wa Ruvu mpaka na maeneo mengine ya Morogoro, kudhibiti uchepushwaji wa maji, shughuli za kibinadamu kwa maana ya madini na hata katika maeneo mengine ya kiufugaji, ili kuhakikisha kwamba maji yote yanaingia kwenye mkondo na kuhakikisha pampu zetu zinafanya kazi, mtambo wa Ruvu chini, Ruvu juu, ili wana Dar es Salaam waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Niwaombe sana wananchi wa Dar es Salaam pamoja na wanapwani, tusiwe na taharuki. Hiki ni kipindi cha mpito tu, tutapita na Mungu wetu ni mwema sana, atatuvusha salama. Niendelee kuwaomba viongozi wetu wa dini waendelee kutuombea, mvua zinyeshe zenye manufaa, zisiwe zenye maafa, ili katika kuhakikisha kwamba tunarudi katika hali yetu ya kawaida ya kuzalisha lita zaidi ya milioni 520. Lakini kipindi hiki kwetu lazima tukubali kwamba mvua hazinyeshi na mabadiliko ya tabia ya nchi, hali mnaiona jinsi ilivyo. Kile tunachokizalisha kama DAWASA, niwaombe sana wananchi, hifadhini maji. Matumizi yasiyokuwa na ulazima tuachane nayo. Kinachokipatikana tutunze maji yetu, tuhifadhi, na imani kwa kipindi hiki cha mpito tutavuka salama.